Wa daftari kwa mwaka 2024/25 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kwa urahisi, hasa kwenye maeneo ya vijijini. Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mtu aliyepo kwenye daftari kwa kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta. Kwa wanaotumia simu ya kawaida maarufu kama kitochi au kisosani, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba *152*00# na kisha watabonyeza namba 8 alafu 2 alafu 3, kisha wataendelea na hatua zingine kama itakavyokuwa imeelekezwa kwenye simu husika.
Katika vituo hivi vimeongezeka ukilinganisha na vituo vilivyokuwepo uboreshaji uliopita. Lengo la kuongezeka kwa vituo hivi na vituo vilivyoongezeka ni 2356. Na kwa nini tume imeongeza vituo hivi? Ni kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi wasiende mwendo mbali zaidi katika kujiandikisha. Kwa hiyo ni kuwasogezea huduma karibu wananchi ili wasipate shida katika kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo tume imeongeza vituo hivyo ikilinganisha na vituo vilivyokuwepo 37,814. Sasa hivi vipo vituo 40,000 kutoka 37,000. Kwa mkoa wa Kilimanjaro awali vilikuwa ni vituo 1286. Hivi sasa vimeongezeka vituo 30, kwa sasa vitakuwa ni vituo 1316. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 180,540. Hawa ndio wanaotarajiwa kuandikishwa wapya, yaani kwa maana ambao wamefikisha umri wa miaka 18. Na hii 180,540 ni sawa na asilimia 18 ya ongezeko la wapiga kura waliokuwepo ambao ni 1,009,726.